Alright, mara nyingi hapa nchini Kenya idadi nyingi ya watu hutumia matatu kwa usafiri. Mara kwa mara wahudumu wa matatu huwa wacheshi kwa namna moja ama nyingine, hasa wanapokabiliana na wateja kwenye steji za matatu ama ndani ya matatu. Sasa leo katika makala ya Wajue wa Kenya na tabia zao, ninaangazia misemo katika magari ya uchukuzi ambayo hufurahisha sana kando na kupitisha ujumbe fulani. Sasa ngoja nikuletee misemo hii, lakini kabla hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Twenzetu. Msemo wa kwanza ambao ulichekesha sana ni kama ifuatavyo. Hatusemi wewe ni mnene, lakini ukikalia viti viwili lipia. Ya pili ni kama ifuatavyo. Kama skati za wanafunzi zinakuchanganya, shonea bibi yako. Nyingine ni kwamba hakuna steji ya ashu, hakuna steji ya ashu, nunua avocado na hiyo ashu uteleze hadi tao. Aya, ingine inasema kwamba ukisikia kuna joto kwa gari, shuka upande friji. Kuna ingine hapa inasema kwamba fare haijapanda, ni wewe umesota. Ingine inasema kwamba kama lazima ukae mbele, shukisha dereva basi. Inasema kwamba ukisikia tu ni lazima ukaketi pale mbele, ambia dereva ashukishe. So mi nauliza, dereva akishashuka nani ataliendesha hilo gari? Ingine inasema kwamba kama lazima ukae, ingine inasema kwamba mwanaume mzee kuoa msichana mdogo ni kama kununua kitabu ili wengine wapate kukisoma. Aha, ingine inasema kama usilete stress, konda ni wazimu na dere ni moto. Yaani usiletee wawili hawa stress zako za nyumbani. Ina maana kwamba utaweza kuona kilichomtoa kanga manyoa. Sio mwisho tu bali ni baadhi tu ya misemo ambazo ni za ucheshi, licha ya kupitisha ujumbe ambazo tumekuandalia. Ni mwisho wa taarifa zetu, lakini usiende mbali, maana tunazidi kurejea na habari zingine kemkem.